Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Komenti za waja zimekuwa ni nyingi sana baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amekuja na kusema kwamba Paula inavyosemekana ni kwamba hadeti na JUX. Ameletewa umbea huu na shabiki yake. Mange Kimambi anadai kwamba yule shabiki anadai eti Paula hadeti na JUX, ila Paula anadeti na mdogo wake JUX. Na yule shabiki akawa amemtumia video mwanadada Mange Kimambi ambayo inaonyesha Paula akiwa na huyo mdogo wake JUX na nini, wamelaliana laliana na nini. Alafu hapa kuna chatting ambazo Paula alikuwa na chati na rafiki yake, ambapo huyo rafiki yake Paula inavyoonekana ni kwamba pia wanafahamiana na huyo mdogo wake JUX. Sasa hapa Paula alikuwa anamlalamikia huyo analalamika kwa rafiki yake huyo ambaye wanafahamiana na mdogo wake JUX kwamba Paula anadai kwamba nimemtumia meseji ya jibu alafu namuona yuko online, anasema mimi siwezi hata kumpigia, nimemuacha. Sasa huyo rafiki yake akamwambia hebu ngoja kwanza nimtafute, maana anazingua. Kumbe Paula akaja akasema kwamba nimemblock mimi, asini stress, mimi nimetoka zangu hospitalini naumwa sana, alafu mtu naye aniletee uswahili, anasema muache afanye mambo yake. Huyu rafiki yake akamwambia basi ngoja nimpigie, usiwe na hasira bwana Paula. Si unajua tena Paula anaonekana na hasira sana. Sasa Mange Kimambi akaja akasema jamani, haya jamani, kuna mdau kanishtua na hii video sasa hivi ya Paula pamoja na mdogo wake JUX. Anadai kuwa Paula hatoki na JUX bali anatoka na huyu mdogo wake JUX, na huu ndo ushahidi. I'm not buying it. Anasema kwamba mimi sinunue huu mbea. Hiko kidogo chake JUX hata shilingi 10 hakina. Alafu naona kama hii wamenitumia wao wenyewe kina Paula ili kuniconfuse tu, sijui wananionaje mimi ka unaona bwana. So hapa Mange Kimambi amestukia mchezo, anadai kwamba sio kweli, lakini maoni ya watu yamekuwa sio. Huyu akaja akasema sasa huyo ndo size ya Paula kwa sababu wote ni watoto wanaleana. Na kushangaa sana Mange Kimambi unapoingiza habari za pesa hapo kwenye anasema kwamba unapoingiza habari za pesa hapo, kwa hiyo unataka Paula atembee na mibabe iliyokubuhu kufanya mapenzi kinyume na maumbile ili apewe pesa? Unaweza kumuuza boke wewe sababu ya pesa. Laugh out loudly. Huyu akaja akasema kwamba ila Mange Kimambi, unakumbuka Wema Sepetu pamoja na Whozu ulikataga hivyo hivyo, lakini mwishoni ukatuhalalishia kwamba bwana kata kwa Wema pamoja na Whozu. Mange Kimambi alikataga hivyo hivyo kwamba bwana Wema Sepetu ana date na Fred Vunjabei na Whozu yuko pale kama mchezeshaji tu, anatoa huku daku anapeleka kule, lakini si mtu ambaye anamchukua Wema Sepetu. Mwisho wa siku ndo hivyo, kumbe Whozu bwana ndo anamchukua Wema Sepetu. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasema ila Mange Kimambi unakumbuka, okay. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba ukitaka kutuaminisha akutumie ya Paula na huyo dogo wakiwa wananyanduana ndo tutaamini. Jamani. Huyo shabiki wa Mange Kimambi akitaka kweli kutuaminisha umbea kwamba bwana this is ready, basi atume eti atume video ya Paula pamoja na huyo mdogo wake JUX wakinyanduana jamani. Yakaja akasema kwamba dogo kafundishwa kudanga na mama yake, ukute hata anatoka na Diamond Platnumz. Kwanza kwamba dada Mange, hebu fanya kama unapambania kumtafuta Harmonize umfanyie interview moja matata sana ili hii app yako ichangamke, maana sijawahi kumuona tangu ametoka Wasafi. Toka ametoka Wasafi WCB, iwe kwa miradi yayo au sehemu yoyote. Anasema hebu kaa chini bwana umfanyie interview aweze kujibu kuhusiana na haya mavitu ambayo yanaendelea, kwa sababu tuliambulia pale tu alipolia airport, lakini hakuna sehemu nyingine ambayo alishagawahi tena kuzungumza. Na Mwambi inavyoonekana ni kwamba ana vitu vingi sana vya kuongea. Haya bwana. Ya mwingine akaja akasema kwamba unataka aongee ili upate nini sasa? Sasa kwamba wewe hebu tutolee upumbavu hapa.
Kwani wewe umu kwenye abu jamani. Yakaja akasema kwamba wanakuona umezeeka wanakufanya bibi yao. Anasema kwamba hivi hawajui kuwa bibi ndio wanajua mambo. Anasema mfano hata mimba changa wanajua mtoto nani kabla hata hawajaambiwa baba mtoto ni nani. Kabla hata hajaambiwa baba mtoto ni nani. Yapo mwingine akaja akasema nimecheka ila kweli bwana, bibi anaweza kujua una mimba wakati hata we mwenyewe hujajua. Ya, mabibi ni hatari bwana. Wazee wetu wale wa zamani wale kidogo wako very perfect sana. Dunia sasa hivi kidogo imechange mambo. Dunia sasa hivi hamna hata wazee wenye busara. Wazee wote wameshakuwa ni wazee, lakini unakuta ni mambo yao yani bora vijana. Unaweza kukuta mzee yupo lakini utamani hata kwenda kumwomba ushauri, unatamani kwenda kwa rafiki yako umuombe ushauri na anakushauri vitu vya msingi sana kuliko hata kumfuata mzee. Kwa wazee wale wengi walishaga tangulia mbele za haki wenye busara. Umeshabaki wachache sana wenye busara. Umeshabaki wachache sana wenye busara. Wazee wengi wa sasa hivi mambo yako hivi moto. Kama yeye alivyosema kwamba eti wazee wa zamani walikuwa na uwezo wa kugundua jinsia ya mtoto hata kabla babu hujagundua hilo. Wasivi wameshaisha hao. Yakaja akasema kwamba dada Mange, hapa ni changala. Hapa ni changara macho. Okay. Anasema wanatuzuga tu, huu ni uongo. Including to our story about Jux kutoka na Paula. Sasa wameona watunge hii alafu wajichatishe na hiki kitoto na wajirekodi ili watu ili wakutumie wewe. Anasema kwamba sisi tunajua Jux ndio anatoka na Paula na si vinginevyo. Yakaja akasema upuuzi mtupu, wasikuzingue bwana, hata wajachangamsha, hata ingelikuwa ni Jux wapite huko. Anasema hebu tuendelee sisi na mambo yetu. Yakaja akasema huo ni uongo kabisa. Haya bwana. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.